Katika maamuzi ya akili ambayo mwanadamu amewahi kuyafanya ni kusalimisha maisha yake kwa Yesu na kusema, Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni maamuzi ya pekee ambayo wanadamu waliofaulu kuyafanya, maisha yao yalibadilika kabisa. Yesu akaondoa kwenye mateso, akaondoa kwenye mizimu, akaondoa kwenye makafara. Mko wengine kafara na maagano ambayo umeingia yanawatesa. Yesu amekuja mwenyewe mzima mzima ili akusaidie kuondoka kwenye vifungo hivyo, kuondoka kwenye mateso hayo. Leta mzigo wako kwa Yesu, leta mzigo wako kwa Yesu, leta kilio chako kwa Yesu. Yesu ana nguvu za kutosha kubeba mzigo wako. Yesu ana nguvu za kutosha kubeba mzigo wako.
Amina baba.
Bwana Yesu asifiwe. Anazo nguvu za kutosha kubeba, anazo nguvu za kutosha kubeba shida hiyo.
Sema amina. Amina.
Umewaambia wanadamu hawana uwezo wa kubeba shida hiyo.
Amina baba.
Umewaambia wanadamu hawana uwezo wa kuvumilia mapito ambayo unayapita.
Amina.
Wengine waliwaeleza wakautoboa moyo wako, maana walifikiri watakustiri, watakufichia siri, wakaexpose heshima yako ikaondoka.
Sema mtumishi.
Yesu yupo tayari arudishe heshima kwenye maisha yako.
Sema mtumishi wa Mungu. Sema tupone. Amina.
Yesu yupo tayari arudishe heshima kwenye maisha yako.
Amina baba.
Vile vilivyoondoka kwenye maisha yako, Yesu yupo tayari kurudisha.
Amina mtumishi. Amen. Amina.
Afya yako iliyoharibika, Yesu yupo tayari kuimarisha.
Sema baba.
Neema iliyopotea, nyota yako iliyoharibiwa. Kuna wakati ulikuwa unakamata fedha, wewe ni shahidi, sasa ni vumbi tupu limepishana. Yesu yupo akusaidie, yupo Yesu akusaidie. Wengine mkiweka fedha ndani, kesho nakuta hazipo, wazee wameondoka nazo. Yesu yupo akusaidie. Unajitahidi kubeba sijui ni mikaa, usijui walikwambia wapi, eti bwana, ukiweka